Ungeishi wakati Yesu Kristo anafanya huduma hapa duniani, ungegundua ya kwamba kila alipoenda maelfu ya watu walimfuata. Moja, walimfuata kwa sababu ya mafundisho yake, lakini mbili, walimfuata kwa sababu mafundisho yake yaliambatana na ishara, miujiza na maajabu. Kwenye Biblia inapozungumzia miujiza, kuna wakati wanatumia neno ishara, kuna wakati wanatumia miujiza, kuna wakati wanatumia wonders, signs, wonders and miracles. Sio vitu tofauti, ni tukio moja, lakini inategemea nani analiangalia au limetokea kwa nani. Ikitokea nimemwombea mtu kiwete akatembea, kwake yule kiwete ni muujiza. Ni jambo limetokea nje ya uwezo wake, lakini hata kwangu mimi ni muujiza, kwa sababu muujiza ni kitu hakipangwagi. Ukiona mhubiri anajua miujiza yote itakayotokea, inawezekana yuko karibu sana na Mungu, au inawezekana anapanga. Huko Dar es Salaam huko kuna wajanja wengi tu wanawalipa tipu wa dada na nini, wanakuja pale anashuhudia, Bwana asifiwe. Unaona analia, Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana alinipa mafuta, sasa hivi nimejenga nyumba 5. Hii unaangalia huoni nyumba 5 kwa huyo mtu, uzioni. We, nyumba 5 si zinaonekanaga? Jamani, tuseme kweli, hela zinaonekanaga. Kwa hiyo muujiza kwa yule aliyepona ni muujiza. Hata kwangu ni muujiza. Siku moja niko Tanga ninahubiri, my friend, hapo mbele kuna mama alikuwa na tumbo kubwa, anasema sasa hii ni mimba au ni kubwa, yani na limezidi kipimo. Anasema sasa kama hii ni mimba, aya. Nikawa ninahubiri lakini sielewi kinachoendelea ni nini. Wakati naendelea kuhubiri, baadaye nikawaambia watu wasimame. Sasa wangapi wanamwamini Bwana kwa miujiza? Mama akawa anatoka kwa shida, yani unajua tumbo liko hivi my friend. Tulipoanza kuomba, sikiliza, tulisikia ni kama upepo, yani ilikuwa hivi. Mimi mwenyewe nikawa nashangaa. Kumbe mama alikuwa na mimba ya miaka 2, akienda hospitali wanamwambia una mimba, mara huna, mara ipo, mara hakuna. Kuna watu wa ndugu yangu wababe duniani wamepiga kitu ndani. Yesu ni mtenda miujiza. Yesu ni mtenda miujiza.